Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Tuendelea na mlango wa jihadi. Nafikiri katika mlango uliokuwa mrefu ndani ya Riyadhus Salihina ni mlango huu. Nafikiria mlango huu ni mrefu, Riyadhus ni wa jihadi. Na tumepita hadithi hapo nyuma mbili kwamba yule murabit akifa amali yake aliyokuwa akiifanya inaandikwa na ataaminika na fitna ya kaburi. Na fitna ya kaburi ni kuulizwa maswali na malaika wawili, Munkar wa Nakir. Sasa katika hawa watu ambao hawaulizwi kaburini wako watu aina tano. Kuna mwanachuoni mmoja akawakusanya na akatolea na dalili hadithi. Leo tutataja tu kisha tutazame na dalili zake za hadithi. Wa kwanza ni huyu murabit, huyu ambaye yeye analinda Waislamu katika mipaka wasije wakavamiwa na maadui, ndio anaitwa murabit. Na hawa wanakuwa ndani ya diwani hawa. Na wa pili ni shahidi aliokufa katika vita baina ya Waislamu na makafiri, vita vya jihadi. Watatu mwenye kudumu kusoma Suratul Mulki usiku, Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, akadumu kusoma Suratul Mulk. Wanne alopatwa na magonjwa kama saratani, kensa hiyo, au kabid, ini lake kaumwa na ini mpaka sababu akafa, au kili nini ile liver nini, figo zile, mara mtu anaambiwa figo zimefeli. Magonjwa ya sukari ambayo yanahilikisha kwelikweli mpaka mtu anakwenda na maji anapotea, anakufa. Hao wote mabutuni waliopatwa na magonjwa ya kolera, naudhu billahi min dhalika, waliopatwa mabutuni, waliopatwa na corona, pia alopatwa na stroke ikampindua ikamchukua moja kwa moja akaondoka duniani, naudhu billahi min dhalika. Hawa wote hawa, huyu wanne, watano nani? Wakaanza murabit. Watano waliokufa siku ya Ijumaa au siku kwa kuamkia Ijumaa. Hawa ni watu watano hawa. Hawa hawaulizwi kaburini wakifa katika hali kama hizo. Na tumesema ni fitna, Mtume kaita ni fitna katika hadithi iliyopita, kwa sababu ni mtihani mkubwa, maswala atakaoulizwa mtu, na wanasogea malaika wale, ile hatua ya mwisho wale waliokwenda kuzika, anaondoka mwisho ile mchakato yake ile chakatu zake zile hazisikii yule maiti pap, wale washafika bwana bwana man rabbuka, wanamkalisha kitako, wanamkalisha kitako kumuuliza nani. Sasa wewe muulize, wanaingia vipi huyu malaika kaburini? Angalia hao wanasimama nje ndio wanazuia watoto, wallahi. Umenifahamu bwana? Umuuliza malaika wanaingia vipi kaburini? Kaburi shafukiwa na ardhi.
Angalia pale ukutani mchwa anapotoka, jiulize yule mchwa anatoka vipi kule nje? Mfahamu? Jiulize yule mchwa katoka vipi mle ndani? Kaingiaje katoka? Basi ni mipango ya Mungu. Sio hodari wake yule mchwa kuingia kwenye ardhi mle na kutoka. Au yule mdudu yule unakata embe, mara unakuta kuna funza ndani anatembea, kaingiaje yule? Basi mambo ndio haya. Kwa hivyo malaika wanaingia kokote alipo binadamu. Binadamu ajiingize atakapojiingiza. Kisha tena kuna maswali. Je, ikiwa mtu hajatoka kaburini, ama swala anayo kapotea baharini, akaliwa na mnyama, mazungumzo yako hayo baadaye inshallah taala. Lakini kwanza ni hivyo. Leo tunaendelea na hadithi wa an Fadhalata ibn Ubaid radhiyallahu anhu, na tukawa na Fadhala huyu mtoto wa Ubaid, Mwenyezi Mungu amwile radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wallahi, tazama wale wako wawili nje hawajaweza kuzuia toka yule sasa hivi watoto hawapo, sijui wanafanya nini wale, sijui wamekufa ganzi, miili yao haisikii kelele au sijui, si hata nashindwa kuelewa. Wa Fadhala ibn Ubaid radhiyallahu anhu, Fadhala ibn Ubaid, Mwenyezi Mungu amwile radhi, Musakhar Abdi ibn Nafidh ibn Qais al-Ansari al-Ausi radhiyallahu anhu, awalu ma shahida Uhudan wa shahida ma bada. Vita vya mwanzo alihudhuria, akahudhuria vita vya Uhud, Pia akahudhuria na vita vilivyofuatia baada ya Uhud, min al-mashahidi, katika vita. Wa minha bi'atu Ridwan, pia akahudhuria katika bi'atu Ridwan, jamaa ambaye Mtume sallam akachukua ahadi wale. Wa shahida fathi Misra, fatha Misra, pia ameshuhudia kugombolewa kwa mji wa Misri. Thumma nazala Dimishqa, kisha akashukia mji wa Dimishq, ndio Damascus, katika mji wa Syria. Wa waliya qadaaha, akatawalia ukadhi hapo li Muawiya, wakati wa Muawiya. Wa mata sanata 58 wa qila qabla, amekufa mwaka 58 wa Hijiria, wengine wanasema kabla hapo. Ruya lahu an Rasulillah sallam 50 haditha, imepokewa kwake kutoka kwa Mtume sallam hadithi 50. Rawa Muslim minha hadithaini, Imam Muslim katika hizo kapokea hadithi mbili. Wadufina bibabi saghiri min Dimishqa sanata 53, amezikwa katika babu msaghiri, huo mlango unaitwa pahala hapo katika Dimishqi, sanata 53, mwaka 53. Kule atuambia kafa mwaka 50, kafa mwaka 58, au sio? Mata sanata 58. Hapa anasema kazikwa sanata 53 wa kila 69, khilafu tu zote hizo. Haya, wengine wanasema mwaka 63 wa Hijiria. Wasahihu al-awwal, lakini sahihi ya kwanza. Faqad naqalu, umepokea jamaa anna Muawiyata hamala na'shahu, kwamba Muawiya alipokea jeneza, alibeba jeneza lake huyu. Waqala libnihi, Muawiya akasema kumwambia mtoto wake, ya bani au ya bunayya, yeye kitoto changu, fa innaka la tahmil ba'dahu mithlahu, hakika wewe hutobeba maiti alikuwa na hadhi mtukufu baada yake huyu, mfano wake kama huyu, Yani kamsifu Fadhala. Watufia Muawiya sanata 60, Muawiya akafishwa mwaka 60 Hijria. Qala al-musannif fi at-Tahdhib, maneno amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake At-Tahdhib, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema kullu mayitin yukhtamu ala amalihi illa al-murabita fi sabilillah. Hadithi ilisomwa hii? Haikusomwa? Haya. Kila maiti Nilisoma mimi nakumbuka. Haijasomwa? Ha? Haikusomwa? Haya. Kullu maitin. Ilisomwa? Hiyo khatamu ya amali. Awali soma alafu akaitilia sherehe ile ya kwanza, hii hakuitilia sherehe. Alisoma hii hadithi. Nishakumbuka. Akaisoma yakina wala sina shaka. Aya tuipite tu, kullu mayit yukhtamu ala amali, kila maiti atahitimishwa na amali zake. Maana amali zake zikimalizika, hii ndio hadithi akaizungumza sana hii. Akaitilia taaliku kwa akataja ile hadithi, inna idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin. Mfahamu eh? Kila maiti huhitimishwa na amali yake. Illa murabita, sio murabita fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa innahu yanmi lahu amalu, amali yake inakuwa manake inavilizana kila siku, amali yake Mwenyezi Mungu anaikuza, ujira unakuwa mwingi, malipo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa yu'manu fitnatal qabri, na ataaminishwa na fitna ya kabri. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi amepokea na Abu Daud na Tirmidhi rahimahumullah. Wa qala hadithun hasanun sahih, yani Imam Tirmidhi kasema hadithi ni hasan na sahih. Haya, na ile yanmi amalu, anasema hapa bitamniyati thawabi, bitamniyati thawabu zile zinakuwa nyingi, wa ziada fi, na kuzidi. Na alafu wa yu'manu min fitnati qabri fala yasaluhu almalakani an imanihi bal mautihi murabitan ayatan imanihi kama taqaddam. Malaika hatamuuliza wale malaika wawili na imani yake, wewe vipi imani yako? Mfahamu eh? Katika maswali makaburini mtu atauliza imani yake, man rabbuka, nani mola wako, wa man nabiyuka, nani nabii wako, ama qiblatuka, kibla chako, kwa nani ikhwanuka, nani ndugu zako. Ile talqini ile tunamlakinia maiti ile, ndio yale maswali yanaulizwa. Tayib, hatu malaika hatamuuliza bal mautihi murabitan ayatan, bali kufa kwake yeye ni murabitan ayata imani, hiyo ndio aya ya imani yake, alama ya imani yake. Asingekuwa murabit akakaa anafanya ulinzi kulinda, mafahamu eh? Kama takana kama ilivyotangulia, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Kwa hivyo kama tulivyoambiwa hadithi hii, watu wasishikilie tu ile hadithi moja, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Ikatajwa hadithi hii ikatiliwa na sherehe kwa uzuri. Hapa pia basi kwa hadithi ndani ya sherehe, kullu amalin munqati'un an sahibi, kila amali itakuwa katika idha mata, akifa, illa almurabita, isipokuwa murabit fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fa innahu yanmi lahu amalu, amali yake inakuza inakuwa, wa yajri alayhi rizqu, na riziki yake inapita kwake, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama anapata riziki pale alipo kaburini kwake analetwa riziki. Faida hadithi anasema mustafadu min alhadithi anna man mata murabitan fi sabilillahi ta'ala fa innahu yanmu lahu amalu ila yawm alqiyama, mwenye kufa hali ya kuwa ni murabit katika njia ya Mwenyezi Mungu, hakika huwa amali yake inakuzwa inakuwa ile mpaka siku ya kiyama, itakuwa na amali nyingi kweli kweli, thawabu nyingi atakuwa nazo. Wayuslam min ahwali alqabri wa fitnati, na atasalimishwa au wayaslam, atasalimika min ahwali alqabri wa fitnati, kutokana na hali za kaburini na fitna zake. Wa hadhihi fadilatun adhimatun lam tu'ta illa lishahidi wal murabit, anasema ukipewa ila shahidi na murabit. Wallahu ta'ala alam. Huyu kasema watu wawili, lakini huyo mwanachuoni kataja watano, alafu kila mmoja kataja na dalili, alafu chini ya hadithi. Mfahamu eh? Akubuni kwa kichwa chake tu mwanachuoni. Tumesema tutakuja kueleza inshallah taala. Haya, wa an Uthmana radhiyallahu anhu, tutakuja kueleza inshallah taala. Wa an Uthmana radhiyallahu anhu, tukana Sayyidina Uthman, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Limemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakul, hali ya kuwa anasema ribatu yaumin fi sabilillah, kujifunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora, min alfi yaumin, kuliko siku alfu, fi ma siwahu, isiokuwa hiyo, min almanazili, katika daraja nyingine, min almanazili, katika daraja nyingine. Anasema hadithi alikuwa na Sayyidina Uthman ibn Affan, amemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallam kwamba anasema kujifunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, mtu akawa anafanya ulinzi, ndio ribata, kujifunga ni bora kuliko siku alfu isiokuwa hiyo katika manazil. Qala al-Hafiz fi Fathi naqlan Abi Huraira la tanafi bainahu wa bain hadithi khairun min siyami shahr, yani na alafu akasema tayib, huku kaitaja hadithi hii anasema kwamba hiyo manazili hiyo, anasema khairun min alf yawm fi ma siwahu min almanazil mithlu ma yujahidu fi almaraka, mfano yule anapigana vita katika jihadi, katika manazili nyingine, makini mfano mwenye kupigana jihadi. Qala Tayyibi rahimahullah ta'ala, qawlu sallam almanazil. At-Tayyibi rahimahullah ta'ala amesema neno lake Mtume aliposema almanazili, fa in qulta huwa jamu mahalli bilam al-istighraq falzamu an yakuna almurabit afdal min almujahid fi almaraka. Ukisema kwamba fa in qulta huwa jamu mahalli, jamu ya mahalli, manzili, manazili, manzili pahala mahalli, bilam al-istighraq wala mu al-istighraq, hiyo almana al falzamu an yakuna almurabitu afdal min almujahid fi almaraka, italazimu kwamba huyu murabiti huyu yeye ni kuwa ni bora zaidi kuliko yule anayepigana jihadi, hasa katika vita, uwanja wa vita baina ya Waislamu na makafiri. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Haya maneno kasema nani huyu? At-Tayyibi. Alafu akasema huyu, halafu huyu mwenye hii Rawdatul Muttaqin anasema aqulu wa billahi tawfiq, nasema mimi kwa Mwenyezi Mungu ndio tawfiq. Anasema wasababu fi afdaliyati almurabitati ala amali jihadi, na sababu ya kuwa na ubora ile kwa kule mtu kujifunga akaye ni mlinzi wa kulinda ala amali jihadi, juu ya amali za jihadi, huyo akawa ni bora zaidi. Sababu anasema dhalika, hilo, anna almurabitata yalzamuha min as-sabri, kwamba jamaa wanaofanya ulinzi hao wakalinda hawa, inapelekea wao kuwa na subra wa habsu nafsi, na kuizuia nafsi, kuifunga, ma la yalzamu fil jihad, yani ambayo hayalazimiki katika jihadi. Mlinzi lazima akubali kuwa mlinzi na asubiri wakati wote anaweza kutokea adui akapambana naye, ndio kwa mlinzi, ndio murabit. Na ilivyokuwa yeye yupo ndani ya subra na kuifunga nafsi yake, akataja dalili ya aya huyu bwana akasema fi tanzili, na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si nyingine hulipwa hawa au watalipwa wenye kusubiri malipo yasiyokuwa na hesabu. Yani malipo mengi. Hiyo ibara kwamba malipo yatakuwa ni mengi, sio kwamba hatakuwa hana hesabu. Mwenyezi Mungu kila kitu anaelewa. Faida ya hadithi hii anasema fi fadlu ribati ala ghairihi min anwa jihadi, fadhila ya ribati kujifunga juu ya amali nyingine, min anwa jihadi, katika sampuli za jihadi. Huyu murabiti huyu ni bora, huyu ana malipo makubwa. Wa annahu min arfa'i maratib aljihadi, ni katika daraja za juu za jihadi. Lima fi min mujahadati nafsi wal aduwi ma'an, ni katika namna ambayo hupatikana ndani yake kupigana jihadi na nafsi pamoja na adui ma'an, pamoja. Wewe nafsi yako kuilazimisha ibaki pale isitoroke, kwamba una wakati wote akitokea adui wewe ukabiliane naye. Hawa murabitina hao wanalinda kwenye mipaka, kulinda nchi, kulinda Uislamu, sita kutokea adui akaja kuvamia, ndio murabit. Hao wanaopigana vita waona kaa kwa nyuma, sija kaingiliwa, pigana vita kwa nyuma, kaingiliwa, pia wanaitwa murabitina. Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, inatokana Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, tadhammana Allahu liman kharaja fi sabili la yukhriju illa jihadun fi sabili. Amedhamini Mwenyezi Mungu, amedhamini Mwenyezi Mungu, maana amejilazimisha fadlan wa ihsanan, kwa fadhila zake na ihsani yake amejilazimisha. Liman kharaja fi sabili, kwa yule ambaye ametoka kwa njia yake Mwenyezi Mungu. La yukhriju illa jihadun fi sabili, Mwenyezi Mungu anasema hakijamtoa yeye isipokuwa jihadi kwa ajili ya njia yangu mimi, wa imanun bi, na kwa ajili ya kuniamini mimi, wa tasdiqun bi rusuli, na kwa ajili ya kuamini kusadiki mitume wangu. Fa huwa dhaminun, basi Mwenyezi Mungu anasema yeye ni dhamin an udkhilahu jannata, kumuingiza mimi mtu huyo peponi, wa arji'ahu, na kumrejesha ila manzilihi, kwenye manzili yake, nyumba yake alikotoka, alladhi kharaja minhu, ambaye katoka sehemu kama hiyo kwenda vitani, bima nala min ajrin au ghanimatin, kwa kile alichopata kutokana na malipo au ghanima, akapata ghanima. Mfahamu malipo au ghanima, kadhamini Mwenyezi Mungu yote hayo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, Mtume sana hapa na hapa kuna ambaye nafsi ya Muhammad iko katika uwezo wake, yani Mwenyezi Mungu. Ma min kalmin yuklamu fi sabilillah, hakuna jaraha lolote, yuklamu, hutiwa mtu jaraha kama hilo, fi sabilillahi. Ma min kalmin, hakuna jaraha lolote, yuklamu, hupata mtu jaraha, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa jaa yawm alqiyama, ila huja mtu huyo siku ya kiyama, kahaiatihi yauma kulima, kama kipambo chake ile siku aliyotoa jeraha ile. Mfahamu vile vile, launuhu, rangi yake, launu damin, rangi ya damu, rangi ya ile damu. Warihuhu, na harufu yake, rihu miskin, harufu ya miski. Damu ile, damu ikitoka shakuvunda inatoa harufu mbaya. Damu ile rangi yake tu mtu watu kiona kirihika tu, damu ya binadamu. Lakini siku hiyo ya kiyama damu ile itakuwa na rangi ya zaafarani kama utakaposikia mbele huko. Walladhi nafsu Muhammadin, anaendelea kuapa Mtume sallam, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad biyadi, katika uwezo wake, laula an yashuqa lal muslimina, lau sio kuwa uzito kwa Waislamu, ma qa'adtu khilafa sariyatin, nisingekaa nyuma ya kipote ambacho mimi kitumiliza kienda kapigane. Mtume sallam kuna vita akiwa kashirikia inaitwa ghazwun au ghazwatun, na ikiwa kipote katuma watu inaitwa sariyatun, na jamu ya ghazwatun ni ghazawat, na jamu ya saria saraya. Sasa ikiwa katuma watu ye hendi inaitwa saria. Sasa hapa Mtume sana wanasema laula an yashuqa lal muslimina, lau sio kuwa uzito juu ya Waislamu, ma qa'tu khilafa sariyatin, nisingekaa nyuma mimi ya kipote nikatuma watu waende mimi nikakaa nyuma. Taghazu, pote kama hilo au kundi kama hilo linapigana vita fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, abadan abadan, mimi singekalia nyuma. Lakini nini? Kaonea uzito Waislamu, kwa sababu yake ndio itabidi watu wamfuate. Sasa anatuma watu maalum wende, mfahamu anaonea uzito wa Uislamu. Walakin anasema lakini la ajidu sa'atan faahmilahum, sikuti ukunjufu mimi ili nikapata kuwachukua na wao. La ajidu sa'atan ay ma yasau saira muslimin, sipate kile ambacho kitawakunjukia Waislamu wote washiriki na wao waende katika vita fi sabilillahi, kwa sababu kuna ujira mkubwa. Na yeye Mtume sana anapenda kwenda kwenye vita kwa sababu ya nini? Ya fadhila zilizopatikana katika jihadi. Faahmilahum, sipate mimi ukunjufu cha kuweza kuwachukua wao. Wala yajiduna sa'atan, na wao hawa Waislamu hawapati ukunjufu, yani fayakhruju bi anfusihim, kutoka na nafsi zao, hawana silaha, hawana mali, hawana vipando, hawana chakula. Wale ambao hawamo ndani ya diwani, yani wale wanaweza kujiingiza kwenda vitani, lakini kwa sharti mtu ana kipando chake na chakula chake, mfahamu Na ndio maana akienda kwa njia kama hiyo, wale mwenye kujitolea, ikija zaka wanapewa wao kupeleka watu wao nyumbani, sababu yeye kajitolea kwenda vitani. Basi wala yajiduna sa'atan, wala hawapati kile chenye kukunjukia. Wayashuqu alaihim, na inakuwa uzito juu yao, an yatakhallafu anni, kukalia nyuma mimi, kunikalia nyuma mimi, yani mimi nikaenda vitani na wao wakawa wamebaki nyuma. Kuna watu walirudi wakaanalia, machozi yanatoka kwamba wao hakupata kitu, uwezo wa kwenda vitani. Walimtaka Mtume salama awachukue. Mtume akamwambia mimi sina cha kuwapa nyinyi, sina vipando nikupeni, sina silaha za ziada nikupeni, chakula kutoka kwenda pia hakitoshi.
Kwa hivyo na wale wamekuja hawana kitu, lakini wanataka kwenda vitani. Tuambia sasa tukachukua nini? Wakarudi hali ya kuwa na machozi yanawatoka, wanahuzunika kwamba na wao wamezikosa fadhila kama zile. Lakini innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. An-niyatul mu'mini khairun min amalihi. Tayib. Akaendelea kuapa Mtume sallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake. Anasema la waditu, natamani, an aghzuwa fi sabilillahi, kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, fa uqtala, nikauawa, thumma aghzu, kisha nikapigana vita, fa uqtala, nikauawa, thumma aghzu, kisha nikapigana vita, fa uqtala, nikauawa. Naona fadhila za jihadi. Mtume sana sana anatamani hivyo, na ikiwa anatamani hivi, na maana anapata thawabu za nia yake kama hii. Na Muislamu akiwa na nia za ukweli, akinuia kama hivi, atapata malipo kama hivi alivyokuwa Mtume sana. La waditu, anasema kaapa kuhakikisha kwamba mimi ninasema nayo ndani ya moyo wangu kwamba natamani na hapa kwa nafsi ambaye nafsi ya Muhammad katika uwezo wake, mimi natamani kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, nikauawa kisha nikapigana vita, nikauawa nikapigana vita, nikauawa. Maana yake mimi nikapigana nikauawa, kisha Mungu akanifufua, nitarudi tena kupigana, nikauawa, Mwenyezi Mungu akinifufua, nitarudi tena kupigana. Kwa sababu gani? Fadhila inayopatikana katika vita vya jihadi. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Wa rawahu al-Bukhari baadhi, na Imam Bukhari naye kapokea baadhi yake, rahimahumullah. Al-kalmu nini maana yake? Al-jarhu, jaraha, ndio maana al-kalmu. Tayib. Anasema qala al-Aini, amesema wal-Aini rahimahullah, istashkala ba'dhum sudura hadha al-yamini min an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi annahu la yuqtal. Wamefanya mushkili baadhi ya ulama kuzuka ile yamini alikuwa kiapa Mtume sallam ile na mwisho kwamba vipi ma ilmi, pamoja na kujua kwake Mtume sallam bi annahu la yuqtalu, kwamba yeye hatauawa. Mtume akishajua kwamba yeye hatauawa kwa aya ile Mwenyezi Mungu, wallahu ya'simuka minan nasi, sio Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na watu wewe. Mwenyezi Mungu sasa na Qur'ani ile tena na mengi yapo basi ya ushahidi. Kwa hivyo vipi kala kiapo mimi nipigane vita, natamani mimi nipigane vita ni uwawe, kisha nipigane vita ni uwawe, vipi? Pamoja mmoja Mtume anajua sasa kwamba yeye si wa kuuliwa. Anasema wajaba Ibn Munir bi annahu la'allahu kana qabla nuzuli qawli ta'ala wallahu yasimuka minan nasi. Naona akajibu huyu mwanachuoni mwingine rahimahumullah Ibn Muniri kwamba huenda ilikuwa kabla kushuka neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wallahu yasimuka minan nasi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na watu wewe, maana atakulinda. Mpaka alipoteremka aya hii akamwambia maswahaba wasimkalie nyuma, wakae mbele. Akiwa ndani ya msafara anaambia kaeni mbele, huko nyuma kuna jeshi nyingine kubwa, haina haja kukaa nyinyi, kuna na panga zenu na mikuki na mishare, kaeni mbele. Na maswahaba basi nyoyo zao zimetulia, shambo hapo anajua basi ulinzi upo kweli, wako mbele. Sallallahu alaihi wasallam. Wa turidha, lakini wengine wasema hapana, bianna nuzulaha, kwamba aya hii wallahu yasimukum minan nasi imeshuka awaili kudumihi Madina, mwanzoni mwa kushuka kwake Madina. Waqad sara Abu Huraira bisamaihi min an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa inma qadima awali sanati 70. Haya, wengine wajaba, baadhi wengine wamejibu wasema bi anna tamana al-fadl, kwa sababu kutamani fadhila wal khairi na mambo ya khairi la yastalizimu alwuqua, ay lazima kwamba ile jambo lituke, mfahamu si lazima wake natamani mimi ninakwenda Maka kila mwaka, mfahamu, kwa kweli utapata thawabu, lakini hailazimu basi ndio ituke kwamba kila mwaka uende, lakini natamani mimi iwe kama nakwenda Maka kila mwaka ninakwenda Maka. Sisi tumefahamiana eh? Tunaweza kutamani hivyo, si lazima kwamba ndio ituke ati kila mwaka ndio ende. Tayib, anasema wa Wajaa an Anas marfu'an fi shahid, imekuja pia kutoka kwa Bwana Anas radhiallahu anhu hadithi marfu kuhusu shahidi, annahu yatamanna an yarjia ila dunya fayuqtala 10 marati lima yara min karama. Shahidi akishakuuawa atatamani arudi duniani mara 10, au apigane au wawe afufuliwe, apigane au wawe afufuliwe. Kwa sababu gani? Lima yara, kwa kile alichokiona, min karama, kile ambacho anachokiona min karama, na kule kukirimiwa. Mashahidi anakirimiwa kwanza kaburini, hamna maswali, kisha roho zao zinaingia ndani ya jofu tuyuri, kwenye matumbo ya ndege, alafu wanazunguka kwenye pepo. Ndege wanazunguka na roho zao, wako kwenye raha juu kwa juu. Sasa lazima atamani mambo, lakini jambo ambalo alitarajii kuwa, lakini anatamani. Basi kutamani namna hivi inawezekana. Ndio kwa sababu mbona Mtume akasema na najua yeye si mtu wa kuuawa, akasema anatamani apigane uawe, anatamani apigane uawe. Ndio hivyo. Tayib. Haya, tafikia hapo sisi. Humu kuna maelezo yake, faida hadithi ndefu, lakini hatuwai leo, tunataka kwenda khitimani. Nakomea hapa. Tutakuja kuelezea wiki ijayo inshallah taala faida hadithi ya hadithi hii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.